Bwana mawinguni.
Ni nani?
Ndugu David yuko nyumbani?
Eh, niko.
Kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki,
Mwenzangu
Niko ni ae.
Vizuri tu.
Eh.
wa
itakuwa kosa lako wewe usiyependa
mwenzangu,
Ya mkuye, niko nyumbani, niko nasoma Biblia.
Sawa, asante.
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
siku ya Bwana mawinguni,
Hukumu mawinguni itakuwa. Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
siku ya Bwana mawinguni itakuwa,
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
lakini itakuwa mwenzangu, Hukumu mawinguni, hukumu mawinguni. Oh, itakuwa kama Mungu ni mwenye upendeleo. Itakuwa kama Mungu anachukia wengine. Oh, itakuwa kama Mungu ni mwenye ubaguzi. Wengi watasema tuliombea kanisa lako. Wengi watasema tulitoa mapepo kwa jina lako. Wengi watasema tulitabiri kwa jina lako. Oh, wengi watajitetea siku hiyo, lakini haitawezekana. Wengine tulitoa sadaka kwa kazi yako, usituache Yesu. Kilio, oh Yesu tusamehe.
Wengi watasema tuliimba kila siku kanisani, hadharani, pahali pote.
Oh Yesu, chozi ya wengi.
Wengi watasema tuliimba kila siku kanisani, hadharani, pahali pote.
Oh Yesu tusamehe, tulikuimbia, utusamehe. Na wahubiri watasimama, watajitetea. Tulihangaika sana,
Jioni tulihubiri,
hatukujali hali ya hewa,
sokoni tulihubiri,
tulizunguka sana sana.
msibani tulihubiri,
Yesu, kanisani kila siku tulihubiri.
kanisani tulihubiri.
Hukumu mawinguni. Oh, itakuwa kama Mungu ni mwenye upendeleo. Itakuwa kama Mungu anachukia wengine. Oh, itakuwa kama Mungu ni mwenye ubaguzi. Mungu hakuchukii wala kukubagua. Kuwa mtumishi haikupi nafasi mbinguni. Kuwa mtumishi maana yake umetumwa. Kumbuka wakati ulikuwa bado haujatumwa, kulikuwemo na uhusiano katikati yako na yule aliyekutuma. Sasa Usipoulinda ule uhusiano uliokuwemo katikati yako na yule aliyekutuma mbinguni, hauingii. Kwa maana utumishi hautuunganishi kwa Mungu, lakini unatuunganisha kwa utiifu wetu kwa Mungu. Chozi ya wengi.
Wengi watasema tuliimba kila siku kanisani, hadharani, pahali pote.
O Yesu, tusamehe, tulikuimbia, utusamehe. Na wahubiri watasimama, watajitetea. Tulihangaika sana,
Jioni tulihubiri,
hatukujali hali ya hewa,
sokoni tulihubiri,
tulizunguka sana sana.
msibani tulihubiri,
Yesu, kanisani kila siku tulihubiri.
kanisani tulihubiri.
Yesu atajibu.
Ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi, enyi watenda maovu, sikuwajua ninyi. Ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi, enyi watenda maovu, sikuwajua ninyi.
Tengeneza mambo yako ndugu yangu, ili ile siku ya hukumu usije ukakataliwa na kutupwa nje. Kilio.
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
Siku hiyo wengi watajitetea wakizani Mungu amewasahau au anawachukia, lakini itakuwa mwenzangu. Wengine watasema Mungu ni wa ubaguzi, angalia vile ametukataa na sisi ndiyo tulikuwa watumishi wakubwa duniani.
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
Lakini itakuwa mwenzangu.
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa kuwa mwenye haki.
Mungu si wa upendeleo wala hakubagui. Angalia tu vile unavyoishi leo, lakini itakuwa mwenzangu. Neno la Mungu ni wazi sana kwamba wenye haki ndio watarithi ufalme wa Mungu.
Hukumu mawinguni itakuwa kama Bwana ndiye mwenye upendeleo, lakini itakuwa kosa lako wewe usiyependa
Wenye haki ndio watakatifu wake. Lakini itakuwa mwenzangu.